Ndugu watazamaji, karibuni tena katika video nyingine. Hii ndo ile session ya pili, namna gani ya kutengeneza biti. Naamini nimejiandaa vyema. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa cha kwanza uhakikishe una application hii ya Gstompa ambayo umeidownload kutoka Play Store kama unavyoiona hii hapa. Kwa hiyo mimi hapa moja kwa moja bila kupoteza muda ninakwenda kuifungua. Ukishaifungua namna kama hii, moja kwa moja tuelekee sasa kwenye somo bila kupoteza muda, namna gani ya kuunda biti lako. Kwanza utabinya kidude hichi hapa juu. Kuna kidude hichi utakibinya mara moja, kitakuletea alama ya kijani kama unavyoona. Kisha utaona taa huku chini zinapita pita. Tunaanza kuunda biti sasa. Kwanza unatafuta kiki, wanasema kiki za biti. Unatafuta kiki ya biti, tunaona hapo ni 3/16. Kwa hiyo 3/16 kwenye hii T1 itakuwa hivi. Kwanza tunairekebisha sauti, utabinya kwenye arc, utakuja kushusha hapo, utabinya tena arc, utapandisha ili sauti yako iwe kubwa ya kutosha. Ya sauti hiyo ya kutosha namna hiyo. Kwa hiyo T1 utabinya 2, unakuwa unaenda kama ilivyokuwa inakuelekeza kule kwenye 3 ya 16. Ina maana unagawanya pale kwamba utaruka viwili, utaruka hapa chini viwili, utaenda kwenye namba, utaruka kimoja, namba 4, utakuja namba 5, utakuja namba 6, namba 8 kama kiki ilivyokuwa inatuelekeza, namba 10, 13 na 16. Nadhani biti umeshaanza kulisikia ni la tofauti. Tunakuja kwenye T2. T2 kama unavyosikia, hatubadilishi level huku juu, hatuibadilishi level yake, inakuwa tu ya kawaida yeah. Kwa hiyo hapa tunatafuta na yenyewe kiki. Kama ulivyosikia. Ukija kuangalia namba kwenye kiki 3 tena ya 16. Kwa hiyo tunaenda taanzia kwenye 10, kitu kimekaa namna hiyo, biti inakuja kuja sasa. Naenda namba T3 hapa naweka mara moja. Hapa kitu kimekubali. Naenda vile kwenye T6, kama hii unavyosikia inapiga kama bezi fulani, ni kama bezi. Sasa unaifanyia pitch hapa juu, kitu kinakuwa na sauti namna hiyo. Vile vile tutaadi na namba 9, nayo tutaifanyia pitch hapa juu.
Taifanyia pitch hapa juu ili iwe inasikika hivi. Kwa hiyo unaunda biti kutokana na hii kiki inavyopiga. Biti inakuja. Namna hiyo. Sasa hapa biti yetu tutaibadilisha kabisa, haitakuwa kwa mfumo kama huu. Tunaenda kuibadilisha na muda na kila kitu. Unaenda hapa juu, kuna kiboksi fulani kiko hapa kimechorwa kama saa. Ehe, itokee dialogue kama hii. Hapa tunaongeza muda wa mapigo. Muda wangu wa mapigo tuseme uwe 5. Biti yetu imesumbua kidogo, ngoja ni discard mara moja, niifute kabisa, kisha niipangilie upya mara moja, maana imesumbua kidogo. Usichoke. Sasa hivi nairudisha biti kama ilivyokuwa. Sasa hivi nairudisha hapo. Ndugu mtazamaji, ukiwa unaendelea kuangalia, bila kusahau mimi ni DMEND, ni musician, ninaimba vile vile ni producer, naunda beat mbalimbali za kihip hop na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nakushauri usubscribe, endelea kupitia na video zangu mbalimbali ambazo ziko katika hii channel. Nakushauri kusubscribe ili kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa nazi-upload. Ukishafika tu kwenye stage hii, moja kwa moja utaenda kwenye kile kiboksi ambacho nilikwambia hapa juu, utakifungua, utaongeza muda wako. Tuishie hapa hapa kwenye hichi kiboksi unavyokiona, utaongeza muda wako hadi 5. Utakuta kabisa umekaa hivi moja, ila utaongeza hadi 5. Changes utaziona huku. Ikiwa kwenye moja inazidi kuwa moja huku, ila unavyoongeza unakuta namba nao huku inapanda. Tukishaongeza namna hiyo, tutarudi kule tuje tuongezee namba 9 sasa. Unavizia hapa namba 1 itakapotokea, Hapa chini kwenye hivi vitaa kuna namba inahesabu hapa, unaivizia moja, ikitokea unaipa kiki ya namba 9, fanyia na pitch kabisa. Haraka haraka unaipa kiki, utaongeza huku level, utaongeza kwenye hichi kibox, utaongeza arc level, hiyo inasikika namna hiyo. Kisha utaenda pale pale kwenye kile kiboksi ambacho kimechorwa kama saa, ili tuibadilishe sasa biti yetu isiwe ya speed namna hii. Nadhani unakiona hichi kiboksi hichi ndo naibadilisha biti kidogo. Tunatafuta sehemu ambayo itaenda vizuri biti 76.0 hiyo hapo. Unakuja unaongeza hizi baa hapa chini kama unavyoona. Nimeongeza biti sasa, imetulia, imekaa katika mfumo mzuri kama unavyoisikia biti yangu tayari naweza nikaiupload. Vile vile inakubidi uwe na utundu na ujanja unapotengeneza kitu kama hichi, kinatulia namna hiyo. Kwa hiyo kama biti langu unavyolisikia, naomba nikushukuru kwa kutazama video hii. Mimi ndo DMEND Music. Mimi ni mwenye kipaji, wala sidanganyi mtu, ni kweli nina kipaji. Kama ulivyoona kwenye hii video unavyofanya kazi zangu, ndivyo hivi. Na huwezi amini, hichi kitu unachokiona hapa nimetumia ni simu, sio kompyuta wala nini, ni simu kubwa tu nimetumia, na mimi bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo utaamini vitu vyote hivi ni kama kipaji na hakuna mtu aliyenifundisha. Nilivyogundua tu kuna application kama hii ya GStomper ambayo unaweza ukatengeneza beat, basi mi nikaichukua nikawa naifanyia mazoezi. Wakati niko form 4, ilikuwa ni mwanzoni mwanzoni tulipokuwa tunafunga shule, mimi naenda basi natulia chumbani kwangu, niko na mziki wangu mkubwa, nafanya kazi ya kujaribu kutengeneza biti. Hatimaye sasa hivi nakuwa natengeneza biti ambazo zina sound vizuri, ingawa kwa wakati ule nilikuwa natengeneza biti ambazo hazisaundi vizuri, yani hazina mpangilio mzuri. Kwa hiyo nakuomba endelea kusubscribe katika chaneli hii, like, comment na share video zangu. Ninakuomba ushirikiano kwa kuwa tunaendelea kufundishana namna mbalimbali ya vitu mbalimbali. Vile vile nitaendelea na mafunzo yangu namna gani ya kupata pesa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ingawa kuna watu wanasema we jamaa muongo. Sasa hii video ukiangalia utaamini, je, nimedanganya? Maana unaisikia kabisa sauti yangu. Mimi ndo yule DMEND, kwa jina langu kabisa, jina langu kamili ni Daniel Godson Mende, au wengine wananifahamu kwa jina la Mende. Kwa hiyo nakuomba ushirikiano wako ndo utafanya tuendelee kusapotiana katika mambo kama haya. Asante sana na Mungu akubariki. Alafu kitu kimoja kabla sijasahau, namna sasa ya kulisave biti lako ukiwa umeshaliandaa. Utaenda, haitakiwi umeliwasha hiyo inaendelea kulia kama hivi. Unaizima kabisa, unaenda kwenye help, Utaenda kuna hapa juu kuna vimaandishi fulani viko hapa juu, utabinya hapa kwenye EXP, utasema pattern as audio, utasema okay. Okay, hapa utaongeza number of loop cycle to export, utaweka hadi mwisho kabisa ili biti yako iwe ndefu kidogo, utaweka hadi mwisho. Vile vile utasema okay. Hapa sample rate utaweka sample rate yako angalau iwe kwenye 64,000 HZ, utasema okay. Vile vile utasema don't mind skip one way, utasema no thank you, utasema okay. Kitu chako kitaendelea kujisave. Kwa hiyo naomba nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Mimi ndo DMEND, hii ndo session. Vile vile hii beat utaikuta nimeitanguliza. Ikitoka hii video beat inayofuata ndo hii niliyotengeneza. Naomba nikushukuru sana, kazi nzuri nikutakie.